Unaangalia Al Kheri Online TV.
Wenye viti wa taasisi mbalimbali ambao ni waalikwa, akiwepo mwanangu hapa Ibrahim Twaha. Jamani, Twaha wenyewe sio mie, lakini yeye anang'ang'ania tu. Ndio maana hata mwanzo mliona tunagombania kuketi, nikimwambia keti asema keti wewe babangu. Kila nikamwambia keti ikawa kidogo kizaazaa. Mheshimiwa wote waalikwa na hasa viongozi wetu wa hii jumuiya yetu, umoja wetu wa kina mama wa Kiislamu Tanzania na wengine wengi ambao kwa nafasi zenu itifaki imezingatiwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na saa zangu zitakuwa fupi sana kwa sababu kuu tatu. Kwanza, nilinong'onezwa kwamba Mheshimiwa Sajini alikuwa safarini, hivyo kitendo cha yeye kuja hapa kwa kweli amejikusuru mno, tena mno, ametupenda mno sisi wana umoja mpaka akaweza kuja. Ilitosha atuambie tu nimechoka na ingekubalika. Sasa nikiongea sana nalazimisha awepo sana. Lakini la pili, yeye ndio mwenye nafasi kubwa ya kutupa nasaha. Wana umoja ni vijana wangu, wakati wote nikitaka kuongea nao jambo wao na nafasi kubwa sana ya kuongea nao, na tumekuwa tukifanya hivyo mheshimiwa. Lakini pia kama ingekosekana kuheshimiwa protokoli, basi mwanangu nitamwachia dakika 5-6 atoe salamu, kwa sababu katika jumuiya nyingi ambazo tumewaalika inaonekana waliotoka mbali ni wa Morogoro. Utatumia dakika 5-6 kusalimia, na unaweza ukachomekea kineno, baadaye utanirudishia mimi ili nitimize lile la namba 2. Ndugu zangu wana umoja na wale wote tuliowaalika, ukweli ulivyo, hizi kazi ambazo tunafanya ni sehemu ya majukumu yetu ya kawaida. Ninavyojua hapa nchini, mheshimiwa, na wewe unajua zaidi kwa sababu hawa wote wako chini ya kivuli chako. Tuna hawa ambao ndio sisi wana umoja, pia tuna baraza, tuna jumuiya. Sasa hawa wote na saha zangu kwamba tujue tunajenga banda moja. Sisi umoja tunachosimamia ni hayo, na inawezekana kuna baraza la wanawake wa Kiislamu wana sehemu ambayo na wao wanaisimamia, kuna jumuiya na wao wanasimamia. Ningependa tuwe na moyo wa kutambua kwamba sote tunajenga jengo moja, banda moja, hatuna sababu ya kugombania fito. Hii maana yake kwamba majukumu ni makubwa na kila moja ya hizi jumuiya inaweza kufanya kidogo sana. Kama alivyowasilisha mwenyekiti wetu, malengo yetu ni makubwa na ya maana sana, lakini hadi sasa uwezo wetu ni mdogo wa kuyafikia. Na mheshimiwa, kwa uzoefu ulionao, tutashukuru kama utatushauri nini tufanye ili tufikie. Maanake tusingependa ripoti yetu ya mwakani pia iseme haya haya kwamba bado changamoto zitaendelea kuwepo, lakini tupige hatua zaidi. Kwa hivyo cha kwanza ninachohusia ni huu upendo, na alhamdulillah umedhihiri pale ambapo tumealika jumuiya mbalimbali ambazo zinafanya kazi ya kurekebisha umma. Na saa yangu ya pili hii ataisikia mheshimiwa na nyinyi kwamba kwa namna ya malengo yetu, shughuli tunazozifanya kwa kweli tunashirikiana na serikali, na kushirikiana na serikali sio na sisi tuwe tunalipwa na serikali, lakini na hakika Mheshimiwa Sajini, polisi wote wako chini yako, lakini kama waumini hawa hawatastaarabika kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna, utalazimika kukodi majeshi. Kweli si kweli? Lakini sisi kwa msaada wa Mwenyezi Mungu Tunapowapiga aya, ahadithi na imani zikajengeka, basi watu, mtu hata yuko porini peke yake anaokota cha mtu anaenda kumtafuta ampe. Kwa hivyo ningependa tu hili liimarike kupitia wewe na watendaji wenzako kwamba shughuli tunazofanya kwa kweli zinahitaji msaada wenu mkubwa, kwa sababu tunaowajenga sisi ni wale raia ambao kama hawakujengeka watakusumbueni sana, mtakosa usingizi, bajeti zenu zitakuwa kila mwaka na bado matatizo yataendelea kuwepo. Adhana Allahu min dhalika. Kwa hivyo tunamwomba Mwenyezi Mungu sisi atuwezeshe na mtuunge mkono kwa hali na mali na ushauri, na pale ambapo tunahitaji jambo letu lipitie kwenu, basi Allah azidi kuwapa moyo wa huruma kama mlivyofanya liweze kupita kiurahisi, sababu kazi tunazofanya ni kuamrisha mema na kukemea mabaya. Sidhani kama kuna serikali duniani inapenda maovu au inachukia mema. Kwa hivyo ni dhahiri kwamba tunayoyafanya ni kazi ambazo sisi tunazifanya, ila nyinyi mnasimamia kwa bunduki, sisi tunasimamia kwa aya za Qur'an. Kwa hiyo tunafanya kazi kwa pamoja. Sisi tunamwambia mtu tu la taqrabu zina, awasariqu wasariqa kadha, anaacha. Kifanya hivyo tena motoni, anaacha. Lakini nyinyi mpaka mtafute gobore, na gobore yenyewe muone mtu alipo, akijificha hamuwezi. Kwa hiyo Mheshimiwa Sajini, mjue kwamba kazi tunayofanya ni yenu na tunawasaidia. Kwa hiyo tumieni nguvu zenu zote ili kutunga mkono. Na saha zangu nyingine ni kwamba sisi wanajumuiya mbalimbali wakati wote ule hawa ndugu zetu hawa tuwaombee Mwenyezi Mungu awape nguvu, tuwaombee Mwenyezi Mungu awaoneshe njia, kwa sababu wao wana mchango wao mkubwa. Sisi tunalala, tunaamka, tunafanya qiyamu laili kutokana na uwepo wa amani ambao thamana Mungu zinasimamiwa na hawa. Kwa hivyo mimi nasema tuwaombee Mwenyezi Mungu kwa dhahiri na bila ya kigugumizi. Imamu Ahmad bin Hanbali rahimahullah yeye alisema, kama ninajua kuwa hapa nikiomba dua hii inajibiwa, basi mimi ningewaombea wale ulatul umur, wale viongozi wetu, kwa sababu wakitengemaa wao na sisi ndio tunaweza kufanya mambo yetu yote hayo. Darasa tunafanya. Mheshimiwa, hivi karibuni mimi nilifanya ziara ya kidawa mikoa 15. Hatukuwahi kuulizwa kitambulisho hata sehemu moja. Astaghfirullah, nakumbuka sehemu moja tunatoka nani hapa Ngara, tulisimamishwa na mzee mmoja ana sharubu, anatisha, akasema jamani, nataka vitambulisho au nani hasa vya NIDA au vya kura, msije mkasema mbona tunasumbuliwa ndani ya nchi hapa mipakani pale unapoona pale ile Burundi. Kwa hiyo wanaweza wakaja watu wabaya wakatuharibia mambo yetu. Tulipomuonesha sasa, sitaki hata kuvigusa, madam nimeona nimeridhika. Nafikiri ndugu yangu Sheikh Juma tulikuwa sote, kwa kweli mnafanya kazi nzuri, Allah awabariki. Na mimi natamka hapa bila kigugumizi, mama yangu mimi ninamuita shangazi, ndio nilivyoamua. Mwenyezi Mungu, ndugu yangu Sajini, Mwenyezi Mungu akuinue zaidi, na mama anasikia huko kazi yako hii aiboreshe zaidi, aitonone vizuri zaidi. Kama anaona ana zaidi zaidi ya hapa afanye hiyo zaidi, na yeye huko aliko Mwenyezi Mungu ampe nuru, amwangazie, afanye mazuri zaidi. Na wallahi tuko pamoja naye kwa dhahiri na siri, tuko pamoja naye usiku na mchana. Kama nilivyosema, sisi tunafanya yetu kwa namna hii. Ningependa hapa katika kupozi kidogo, huyu ndugu yangu aseme machache, mimi nimalizie. Mwanangu Ibrahim Taha, hebu sema machache, sema machache.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi wetu na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwanza kabisa namshukuru Allah, pia natoa shukrani zangu za dhati kwa mheshimiwa mgeni rasmi wetu kuja kuwaunga mkono akina mama.
Lakini nimepewa spika hii na baba yangu. Mimi ni mhadhiri, naogopa nisije kaongea mengi sana, hivyo nitumie dakika mbili kwa namna mzee alivyoniambia. Mimi ni ndugu yenu Ibrahim Taha Ibrahim, mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya The Islamic Foundation ambayo inafanya kazi nchini Tanzania na sehemu mbalimbali za nchi jirani. Tuna gazeti Imani, tuna TV Imani, tuna redio Imani na mambo mengi ambayo nyinyi mnayaona, lakini yote haya yamewezeshwa na serikali yetu iliyo mbele yetu hapa, akiwemo mheshimiwa, ndio wanatusimamia kwa ajili ya kusaidizana kulijenga hili taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia naombeni akina mama muone ya kuwa hii ni kazi yenu, kazi ambayo mmeishika ni kazi kubwa mno, kazi ambayo si sote mnaotuona hapa wanaume, kuanzia mimi mwongeaji, baba yangu hapa, lakini mheshimiwa, si sote baada ya Allah kutaka tuje duniani tumepita kutoka kwenu ninyi. Na wanachuoni wanasema wanawake ndio wana asilimia kubwa sana kubomoa jamii au kuijenga jamii. Alhamdulillah, tuna rais wetu mpendwa, mama yetu Samia Suluhu mwanamke, lakini naamini tukishikamana kama hivi mnavyofanya tutafika mbali zaidi na zaidi, na bila shaka kila mmoja akisha ya kuwa analiombea tunu ya amani na utulivu na ukijani tuliokuwa nao wa utulivu wa nchi yetu ya Tanzania, na hasa ukizingatia tunakoelekea huko mbele ni mbele za chaguzi. Kila mmoja akishe atumie ulimi wake, atumie mamlaka yake kwa ajili ya kutuliza na kupatikana amani zaidi na zaidi katika nchi ya Tanzania. Kwa hiyo sisi ni ndugu zenu wa The Islamic Foundation kuja kukuvotini. Nimeambatana na HR wangu na mkuu wa idara ya dawa nikimwakilisha Sheikh Arif An-Nahdi ambaye ndio rais wa muasasa wa taasisi ya The Islamic Foundation. Hivyo mheshimiwa, tunatoa shukrani zetu za dhati sana kuhakikisha hivi vyombo ambavyo nyinyi mnatupa kama dhamana tuweze kufanya kazi chini ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kufuata sheria zote. Tumekuwa tukipewa ushirikiano mkubwa sana na ninyi, hivyo naungana maneno na mzee wangu hapa na baba yangu, na inshallah na mimi niwe nimesema kuwa kwa mchango wako wa kuja hapa na kuongoza harambee hii kama akina mama walivyoomba, inshallah taasisi ya The Islamic Foundation itachangia 500,000 kwa ajili ya kina mama zetu. Barakallahu.
Shukran, tunashukuru sana mwanangu, na tunashukuru kwa usikivu. Kwa kumalizia sasa, kazi kubwa hasa niliyopewa ni kumkaribisha Mheshimiwa Jumanne Sajini, naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi yetu ya Tanzania, ili achukue nafasi hii kwenye mkutano wetu huu mkuu, aweze kusema kile alichopanga kutuambia. Mheshimiwa, utambue kwamba hii imesajiliwa na nyinyi.
Unaangalia Al Kheri Online TV.